Hujambo mwenzangu, ndugu na dada, popote ulipo. Leo nakukaribisha kwa ujumbe muhimu sana, na ni ujumbe kuhusu maisha yako na maisha yangu, ujumbe wa matumaini sana. Na ujumbe huu unakuja kwako kwa swali rahisi sana. Swali ni je, wewe ni mbwa? Je, wewe ni mbwa? Are you a dog? Let's pray. Father in heaven, thank you for this wonderful message that you want to give us. As we read, as we learn, may hope reign in our hearts in Jesus' name. Amen. Kwa rahisi kabisa, nataka tuingie katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 15, and we read. Tutasoma mafungu manane tu. Fungu la kwanza itakuwa ni 21, tuende mpaka 28. Mathayo 15, fungu la 26, 21 rather, tuende mpaka 28. Nasikia kuna hadithi nzuri sana hapa, na ni hadithi ambayo inamhusu mama mmoja, na mama huyu alikuwa mama Mkanaani, yaani ni mtu wa mataifa tu kulingana na mujibu wa Biblia. Na nitasoma kwa haraka kwa sababu ya muda wako. Nianze na fungu la 21. Inasema hivi: Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu ya Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia akapaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo. Lakini Yesu hakumjibu neno. Kwa nini? Basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, sikia wanafunzi, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. Haya, fungu la 24. Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. 25. Hapo huyo mama akaja akamsujudia akasema, Bwana, nisaidie. 26. Yesu akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. 27. Huyo mama akajibu. Nataka usikie maneno ya huyu mama. Ni kweli Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka meza ya bwana wao. Ha. Hapo 28, hapo Yesu akamjibu. Yaani baada ya maneno hayo Yesu akamjibu, Mama, imani yako ni kubwa, basi ufanyiwe kama unavyotaka. Na nini kikafanyika? Yule binti yake akapona wakati huo huo. Sasa nisikize. Sikize vizuri sana ndugu, dada, mama, mtoto, nisikize vizuri. Yesu ameenda katika eneo ambalo ni nje ya Wayahudi, yaani ni nje ya Yerusalemu. Ametembea akaketi mahali, na anakuja mama mmoja kutoka nchi ya Kanaani, eneo la Tiro, anamjia akiwa na shida ya mtoto wake aliyekuwa amepagawa na mapepo. Lakini hatujaambiwa kabisa jina la mama huyu wala jina la mtoto yule. Na anakuja na nia moja, akipaza sauti akisema, Bwana Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie, umponye mtoto wangu huyu.
Na mara ya kwanza tunamuona Yesu anakaa ni kama hajali, hazungumzi, hamjibu. Wanafunzi wa Yesu wanapoona Yesu ametulia, hajibu jambo, wanasema hivi: Yesu, mwambie mwanamke huyu atuondokee, aende zake. Kwa sababu gani? Anatufuatafuata akipiga kelele. Sasa mimi sijui kufuatafuata na kupiga kelele, amefanya kosa gani? Yesu anakwenda mbele na kumzungumzia mwanamke huyu maneno yafuatayo ambayo ni muhimu zaidi, kwamba sio vizuri kuchukua chakula cha mtoto na kukitupia nani? Mbwa. Mtoto ni nani katika muktadha huu na mbwa ni nani? Wayahudi waliamini kabisa kwamba Yesu amekuja kama Masihi ambaye kazi yake muhimu ni kuwakomboa na kuwa mfalme wao Wayahudi. Hivyo basi hakuwa wa msaada kwa watu wengine, na hiyo ndio ilikuwa imani ya Wayahudi. Lakini Yesu anazungumza maneno haya kimakusudi tu ili Wayahudi walio karibu naye na hata hao wanafunzi wake waweze kumsikia, ili aweze kudrive ujumbe ambao anataka kudrive. Na utaona hapo chini kwamba mbwa ni watu wa mataifa. Mbwa ni watu ambao hawakuhesabika, watu ambao hawakuwa wa maana sana. Na watoto ni Wayahudi, ni Waisraeli, nyumba teule, waliofikiria kwamba wao ndio watoto halali wa ufalme. Mwanamke anakwenda mbele, anamwambia Yesu, yes, umesema ukweli Yesu, mimi kweli ni mbwa, lakini si hata mbwa pia hula makombo yanayoanguka katika meza ya wakuu wao? Ndipo Yesu anamwangalia mwanamke anasema, sijaona imani kama hii mama, na ifanyike kwako unavyotaka wakati huu. Na nini kikafanyika? Mtoto yule wake akapona saa hiyo hiyo. Wanafunzi wamesema mama huyu afukuzwe mbali. Yesu ameengage mwanamke huyu kwa maneno ambayo anataka kuwafundisha walio karibu na yeye kwamba huyu mwanamke japo ni Mkanaani, japo sio Myahudi, kuna imani aliyo nayo kubwa kuliko hata wale mnaojiita watoto halali, wana wa Israeli, Wayahudi kamili. Sasa nikakuuliza swali hapo kwanza. Je, wewe ni mbwa? Kweli kabisa. Wewe unaweza kuwa mbwa, mimi ninaweza kuwa mbwa, kwa sababu mara nyingi hata pale kanisani mahali unakwenda, kama unaenda kanisa, kuna wakati na kuna watu wanaonekana kwamba kweli ni mbwa, kwa sababu hawafai. Angalia sifa za mbwa, hawafai. Hata wanaposema neno halitiliwi maanani. Yaani huyu naye atatuambia nini? Yaani hata mkiwa kwenye kikao kule kanisani, kuna mtu akiinua mkono aseme jambo fulani, hata kama ni la hekima, watu watamwangalia waseme na huyu atasema nini. Lakini mtu mwingine kwa sababu ya sifa na kujulikana kwake, akisema jambo hata kama sio la maana, watu wanasema huyu amesema. Je, unaweza kuwa ni mbwa katika hata kanisa lako? Unaweza kuwa hata ujulikani, hata hakuna mtu anakuona kuwa wa maana. Unaweza kuwa mbwa hata katika kwa familia yako, kwa sababu labda wewe hupiti katika masomo yako, labda huna pesa. Kwa sababu wengine wanasema kwamba tukitoka Nairobi tukienda nyumbani, wale ambao hawana fedha ndio wake zao wanawekwa pale jikoni kupika, na soda zinapoletwa zinapewa wale wote, alafu wewe hata uulizwi unakunywa soda gani, unaletewa tu ile ambayo imebaki. Kuna watu katika maisha, anaweza kuwa ni wewe mmoja wao, umetumika na kufanywa kama mbwa na unakaa kama haufai kabisa. Hata labda ni kwa sababu ya tabia zako, labda ni katika addiction zako.
Kuna mtu hata kwako mmemwona kama mbwa kwa sababu amekuwa wa kulewa mpaka hana faida tena kwenu. Inawezekana hata wewe umefanya dhambi mpaka watu wanakujua wewe ni kahaba, wewe ni malaya, wewe ni mlevi, wewe haufai. Na hata mara nyingi umehukumiwa, watu wamekata kesi juu yako, wamesema huyu hafai, huyu hakuna chema kitakachotoka kwake. Leo ninakuletea ujumbe muhimu. Hata mbwa ana umuhimu katika ufalme wa mbinguni. Na Yesu anaposhughulika na mambo yake na kuwainua, hata mbwa bado wanainuliwa. Yesu aliangalia imani katika moyo wa mwanamke huyu. Japo alikuwa mwanamke wa kudharauliwa, asiyetajika hata jina, asiyefaa hata katika nchi ile, akamwambia, mama, kwa sababu ya imani yako tendewa jinsi unavyotaka. Na mama akaondoka. Kwa watu wote waliokuwa katika setting ile, aliyeondoka na furaha akifurahi ametendewa muujiza mkubwa ni mama Mkanaani ambaye ameitwa mbwa. Na waliokaa wakiangalia Yesu akifanya shughuli zake, Wayahudi na wengine, hawakuondoka na muujiza wowote. Sijakuja kukutangazia miujiza, nimekuja kukuambia kwamba kuna Yesu anayekupenda. Kuna Yesu ambaye unapoonekana mbwa machoni mwa wanadamu, yeye anakuona wa maana kwa sababu ya imani hiyo ulionayo. Simama, usisikie wanasema nini. Wakisema muondoe huyu mtu, mtoe mbali. Wewe angalia macho yako kwa Yesu, mwambie Yesu, hata kama mimi ni mbwa, nahitaji nikule hata makombo kwa meza yako. Na makombo ya Yesu ni muujiza usioisha, ni baraka za milele. Utakuwa mtu tofauti na hata wanaokujua. Ninafikiria kwamba mama yule aliporudi nyumbani, anapozimulia kesi ya yale ambayo yametokea na vile mtoto wake amepona, ninajua ilikuwa ni good news, ilikuwa ni sherehe. Watu walishangaa, huyu ni Mungu wa aina gani? Mara nyingi unafikiria umefika, kama wanafunzi wa Yesu walifikiria kuwa karibu na Yesu na kufukuza huyu mama mbali, wamefika. Kuna watu hata hapo kanisani ulipo wanafikiria wamefika, wanafikiria wao ndio Yesu, wanafikiria wao ndio kuamua kesi za watu, wanafikiria wao ndio wanajua wa kukuwekea mipaka mahali unafika na mahali usifike. Hata unapokuwa unajitolea kwa imani kumfanyia Yesu Kristo na kutangaza ujumbe na kufanya kazi ya kumuinia Yesu, kuna watu wamesimama kando kama wanafunzi wa Yesu. Kazi yao ni kusema, huyu alitoka wapi? Muondolee mbali. Huyu alitoka wapi? Mfukuze. Huyu mtu anatupigia makelele, muondoe. Yesu anakutangazia ushindi. Usihofu, usiwasikie. Songa mbele kwa imani na lile unalotaka litafanyika. Je, wewe ni mbwa? Angalia maisha yako vizuri. Ni mara ngapi labda umedharauliwa? Ni mara ngapi labda hata maombi ukiomba unaonekana hufai? Ni mara ngapi hata mahali uko kwa jamii? Ni mara ngapi hata katika mahali unafanya kazi, labda ulisoma haujafanikiwa kupata kazi, hata kwa familia wamekuona kama mbwa kwa sababu huna msaada kwao tena. Sikia, siku yako ya kula makombo ya Yesu inakuja, nawe hautakuwa the same again. Huu ndio ujumbe kwako. Ni ujumbe kwa neno la Mungu. Ni ujumbe wa Yesu Kristo, sio maneno yangu. Hata mimi ninayo ya kwangu, hata mimi namulilia Yesu, lakini nataka kukuambia kwamba pamoja unapomwamini Kristo na kusahau yote na kujisahau, usijiangalie jinsi umekuwa mbaya mpaka saa ingine unajiona haufai kuenda hata kanisani. By the way, hata kanisani kuna wanafunzi wa Yesu wanaofukuza watu, na nishasema hiyo, lakini usiwaangalie, enenda mbele ukijua kwamba wewe utakula makombo ya Yesu na wewe utaondoka ukifurahi na kusema nimekutana na Yesu wangu. Ni lini linakusumbua? Ni lini lile unaona haliwezekani kwako? Yesu anaweza. Usiangalie ya nyuma, anza upya. Hii ni siku yako, siku yako ya kukutana na Yesu, jinsi alivyokutana na yule mwanamke na ghafla binifu akatatua shida yake mara moja, na watu wakashangaa. Ndugu na dada, leo nakuachia ujumbe huu. Ni ujumbe wa matumaini makuu, kwamba wewe japo umekuwa hali hiyo ulio ya kudharauliwa, Ya kuishi maisha ambaye hayafai, hata dhambi zimekuzunguka. Unaona ni kwamba hata wewe ni mbaya sana, ni mwenye dhambi sana, hata Yesu hakutambui. Leo ni siku yako, na akikutana nawe utasema nimekutana na mkuu na mkombozi na rafiki yangu, na utafurahi katika moyo wako, kwa sababu msamaha wa dhambi utapata kwake, na utatembea kwa ujasiri ukijua kwamba japo nilikuwa mbwa, japo sikufaa, Mungu amenifanya kile nilicho, na nitamtangaza na kutangaza fadhili na neema zake milele zote. Haleluya. Kwa sasa nataka kuacha na nikuweke katika maombi. Mungu atujalie tuweze kugundua siri hii kubwa ya kumwendea Yesu kwa ujasiri bila kuogopa. Japo tunajua hali zetu sisi ni bure kabisa, Yesu atatufanya, na hiyo ndiyo kazi yake. Kwa hivyo omba, jiombee. Ninapokuombea pia, Baba aweze kukujibu na kukuinua na kukufanya mtu tofauti na ule ulikuwa leo ama jana katika Yesu Kristo. Tuombe. Baba yangu, wewe una uwezo mkubwa mbinguni na duniani. Uliumba zote mbingu na nchi kwa neno, na katika neno hilo Yesu Kristo ukatukomboa. Japo tumekuwa katika maisha madhaifu, maisha yasiyofaa, ya dhambi, maisha ya ulegevu, ya kudharauliwa, ya umaskini na kila hali mbaya, tumekuwa kama mbwa. Baba, you are here today to give us value. Tutakuwa mbwa wa maana, tutakula makombo katika meza yako na tutafurahi. Baba, tusamee makosa na dhambi zetu. Anayenitazama Mungu unamwelewa katika moyo wake anayopitia, mawazo yake na nia zake. Baba, mtendee, mtendee jinsi ulivyofanya kwa mama Mkanaani, ili naye aweze kusema kweli kabisa, sikujua hili lingefanyika, na akutegemee milele zote. Tembea nasi katika kila hali, tufanikishe katika kila hali, tufanye watoto wako kamili, tuweze kurithi yote mazuri na mibaraka ya mbinguni. Katika Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Asante, ubarikiwe sana, na ujumbe huu uzidi kutembea nawe, moyo wako ufunguke, uwe tayari kupokea mibaraka ya Baba yetu, na akusamee dhambi vile vile, ili uweze kufurahia katika maisha haya unapongoja maisha yasiyoisha ya milele katika Kristo Yesu. Nimekuombea na kukutakia mema.